Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Basi tumepata tena neema jioni ya leo kuendelea na maombi yetu tunayoendelea nayo ambayo bila shaka yatafika kikomo chake siku ya Jumapili au tutafika kilele chake siku ya Jumapili. Ninamtukuza Mungu kwa sababu yenu ninyi nyote ambao mpo hapa mkiwa mnajua wazi ya kwamba Mungu ametupendelea kupata nafasi ya kuweza kuomba kwa ajili yetu na kwa ajili ya familia. Haleluya. Basi jioni leo tunajifunza tukikamilisha ujumbe ule wa neema ambao tulikuwa tunaangalia jana. Na leo nataka uelewe kwamba neema zinaweza zikawa kuna neema mbalimbali. Labda uandike hivi, andika kuna neema mbalimbali. Kuna neema mbalimbali. Yaani ukiweza kuandika kuna neema mbalimbali, basi hiyo inaweza ikakusaidia zaidi kuelewa nachotaka ukielewe leo. Jana tulisema ni muhimu sana familia kuitumia neema au mtu kuitumia neema ambayo Mungu ameiachilia kwa ajili yao. Lakini nataka uelewe pia jioni leo kwamba kuna neema mbalimbali zinaweza zikawa zaidi ya neema moja kwenye familia, na au kwa mtu mmoja kukawa na neema zaidi ya moja. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wa neema mbalimbali za Mungu. Kama mawakili wa neema mbalimbali za Mungu. Okay. Kila mtu jinsi alivyopewa karama yake, basi kila mtu atumie karama ile, atumie hiyo karama kwa kuhudumia wengine kama wakili mwaminifu au mawakili wa neema mbalimbali. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sasa unaona kwamba neema ambayo mtu anaweza akapewa inaweza ikawa tofauti na aliyopewa mwingine. Lakini lengo la Mungu kutoa neema mbalimbali ni ili kusaidia watu waweze wasipungukiwe na kitu. Yaani iwepo neema ya aina fulani na iwepo neema ya aina fulani kulikamilisha kanisa. Kwa hiyo ziko neema mbalimbali ambazo Mungu ameziachilia katika familia au katika jamii au katika kanisa, na lengo la zile neema mbalimbali ni ili tuweze kuhudumiana nazo. Na zile neema tunavyopewa zinatakiwa ziwe ni karama ambazo zipo kwa ajili ya kusaidiana au kwa ajili ya kuhudumiana. Haifai kabisa mtu ajisifu na kuona kwamba yeye ndiye zaidi kuliko wengine. Haifai. Lazima uwe wakili, tena wakili mwaminifu uliyekabidhiwa hicho kitu na ukitumie kwa ajili ya wengine. Bwana asifiwe sana. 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 Na ni vizuri uzielewe neema zilizopo. Kwa mfano mimi nikiulizwa neema iliyo juu yangu, naweza nikaeleza neema ambazo nafahamu utendaji wake. Lakini nikiulizwa juu ya familia yangu niweze kujua pia mwanangu huyu ana neema hii na hii, mke wangu ana neema hii na hii na hii, na kama ni mwanamke anajua mume wangu ana neema hii na hii na hii. Haleluya. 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 Hebu sema ziko neema mbalimbali. Rudia tena, ziko neema mbalimbali. Rudia tena, ziko neema mbalimbali.
Haleluya. Haleluya. Jana tulisema neema, ukitaja tu neno neema kuna vitu vitano umevizungumza. Umezungumza kibali, umezungumza huruma, umezungumza fadhili, fadhiliwa, umezungumza baraka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu sema neema inabeba kila kitu. Okay? Hebu nikuonyeshe kitu kimoja. Hebu jaribu kuangalia mfano huu mdogo hapa kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 39. Tunaangalia neema iliyo juu ya mtu, na tumeshasema neema, unazungumza habari ya kibali, unazungumza huruma, unazungumza fadhili, unazungumza baraka. Jambo la tano tulisema nini? Pendeleo. Asante sana. Favor. Unapata upendeleo. Hebu tuangalie mambo haya kwa sehemu, alafu utaweza kuanza kuchunguza, kuangalia nyumbani kwenu ni nani mwenye neema na ana neema namna gani, na vita nyingine vinatokana na neema mtu aliyobeba. Taomba nisome kitabu cha Mwanzo 39 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6. 39 1 hadi 9. 1 hadi 6, sorry. Inasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Hebu sema Bwana akawa pamoja na Yusufu. Bwana alikuwa pamoja na nani? Anasema Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Bwana alipokuwa naye tu, cha kwanza akastawi. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Yaani alikuwa katika nyumba ambayo ameuzwa kuwa mtumwa kwenye nyumba hiyo. Kwa hiyo alipokuwa na Bwana, kwa kuwa alikuwa na Bwana akastawi. Mstari wa 3, Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yaani yule tajiri yake akatambua kwamba Bwana yuko na huyu mtu, na tena anafanikisha mambo yote. Yeye Bwana anafanikisha mambo yake, mambo yote mkononi mwa Yusufu. Yusufu akaona neema machoni pake. Unaona sasa? Kwa hiyo baada ya Potifa kutambua kwamba Yusufu yuko na Bwana, Bwana anamfanikisha katika mambo yote, akaanza kupata neema machoni pa bosi wake. Haleluya. Haleluya. Akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyokuwamo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba Ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Sio Misri anabarikiwa kwa sababu ni Misri, habarikiwi kwa sababu ni Potifa. Nyumba hiyo imebarikiwa kwa sababu Yusufu anakaa kule. Haleluya, haleluya, haleluya. Angalia mbele yake, anasema mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika mashamba. Mstari wa 6, akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Alikuwa mtu mzuri, hakuwa mtu mbaya, yaani mtu mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu unaweza ukakaa naye, kwa kuwa huyo mtu ana neema machoni pa Mungu, akasababisha maisha yako kubadilika. Potifa hakuwa na sababu ya kubarikiwa, ila kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa pamoja na Yusufu, na Yusufu ameletwa kuwa mfanyakazi katika nyumba ya Potifa, Mungu akawa pamoja na Yusufu. Alipokuwa pamoja na Yusufu, akaibariki nyumba ya yule Misri, na nyumba hii ilibarikiwa kwa sababu Yusufu aliyekuwa akikaa kwenye nyumba hiyo. Sema amina. Ni maombi yangu kwa jina la Yesu, ukikaa mahali popote ufanyike baraka. Sema amina. Sema amina kubwa. Sasa ni muhimu kujua kitu cha kuomba. Usikae mahali bila kuwa na kibali cha kimbingu, kwa sababu unapokaa mahali bila kibali cha kimbingu, kuna vitu ambavyo hutafanikiwa, hautafanikiwa. Hivi uliwahi kujua mfano? Hivi uliwahi kujua mtu ambaye anaishi peke yake? Simaanishi vijana, namaanisha mtu ambaye umri wa kuoa au kuolewa umefika na hataki au akaamua kuishi peke yake. Hivi unajua, uliwahi kujua kwamba moja kati ya matatizo unayoyapata, unapata matatizo ya kukosa neema mbele za Mungu. Unakosa neema kwa sababu uko peke yako. Lakini sasa ikiwa kuna sababu za msingi zinazosababisha uwe hivyo, labda kuna makosa yalitendeka au mtu alikutenda mabaya au ilifika mahali mkashindwa kuendelea na mwenzi wako, sio dhambi. Lakini hujawahi kuolewa kabisa, hujawahi kuolewa kabisa, alafu unasema mimi nakaa peke yangu, kuna vitu utavikosa, especially wanaume. Wanawake hawana hatari sana kama wanaume. Wanaume ndio wenye hatari sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Asijajua kama mtanielewa kipengele hichi ninachotaka kukiongea kwa habari ya neema. Hebu sema neema. Na ni rahisi sana kujua kama uamuzi uliofanya ni sahihi au sio sahihi. Rudia tena. Ni muhimu, ni vizuri, ni rahisi sana kujua kama maamuzi ya kuanza kuishi uliofanya yalikuwa sahihi au hayakuwa sahihi. Na simaanishi kama yalikuwa sahihi sasa inakupasa kama hayakuwa sahihi sasa ukamwacha mtu, hapana. Hebu tusome Mithali 18:22. Tunazungumza habari ya kibali na nikufundishe kitu cha kufanya. Mithali 18 Mithali 18 na tusome ule mstari wa 22. Biblia inasema hivi: apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
Anajaribu sasa
Aliyeoa kapata kitu chema, alafu amejipatia kibali mbele za Bwana.
sasa kutoka nje.
Nini maana ya sentensi hii? Maana ya sentensi hii ni kwamba kuna vitu Vingine mwanaume anaweza kumwomba Mungu visitokee kwa sababu hapati kibali mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sizungumzi habari za vijana, sije mkaanza kuharibu mambo vijana mlioko hapa. Nisema pastor alifundisha. No. Ninazungumza kwa habari ya watu ambao muda wao umefika wakatakiwa wawe na wenzi wa maisha. Si wanafunzi. Sizungumzi habari za wanafunzi. Nazungumza habari za watu ambao wamefika stage ya kuanza kuishi kama mke na mume. Sasa hapa mara nyingi maisha ya watu wengi yaliharibika pindi ambapo walianza safari ya maisha, wakafika mahali wakaacha majukumu yao, wakaacha kuhudumia familia, wakaacha mambo mengi yanayohusu familia. Ndio maana watu wengi wanalalamika, wanasema sipati riziki. Huwezi kupata riziki kwa sababu mbele ya mke wako, yani mke wako amekuwa duni machoni pako, na kwa sababu hiyo unamfanya yeye kila siku kulia na kuhuzunika.
Nini umeacha nini?
Maombi yako unaomba Mungu hata ufunge hayapati kibali machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu uhakikishe kwamba familia yako ina furaha all the time. Na inawezekana una fedha, it's okay, lakini wakati ukipata fedha, please, hebu behave, hebu fanya kama mtu ambaye, yani familia ijue leo baba ana pesa.
Kaa nyuma kabisa.
Lakini ukiwa kila siku unafichaga tu, hakuna siku unaonyesha familia kwamba una furaha, siku hiyo una fedha, hata familia yenyewe inashindwa kukudefine, inashindwa kukueleza.
Sio mtu.
Lakini familia ikiwa na furaha inaongeza kibali kwa mwanaume na milango ya fedha huwa wazi kabisa. Mwanamume ambaye hajali familia yake, hajali watoto wake, hajali mke wake, mara nyingi amefunga mlango wa neema kwenye maisha yake. Haleluya! Kwa sababu ya neno hili, apataye mke amepata kitu chema na tena ajipatie kibali machoni pa Bwana. Sasa anapata kibali. Wakati ukiwa peke yako unaenda kuombaomba, unaomba hela, Mungu haoni cha kufanyia. Hana sababu ya kukupa. Lakini sasa hivi wako wanaokutegemea, wanahitaji kula, wanahitaji kuvaa, wanahitaji kila kitu, wanahitaji matibabu. And then you are there. Wewe ndio kichwa cha familia ambaye ndiye unayemwakilisha Kristo kwenye familia. Kwa hiyo mstari huu ni wa muhimu sana kwa kila mtu ambaye ameokoka au kila mtu ambaye anamjua Mungu kwamba akumbuke familia. Remember your family. Kwa sababu mke akilia au watoto wakilia, result, matokeo yake ni wewe kupata matatizo. Ndio maana kila unapopata fedha, hata kama ni mbaili kiasi gani, hakikisha familia inapata chochote. Haleluya. Haleluya. Nazungumza maneno haya ni kama yanachekesha, lakini that is how it is, brother. Ndivyo ilivyo, haitabadilika. So neema ya familia inaongezeka pindi furaha na amani inapokuwa imetawala zaidi. Wakati kuna majibizano na kutokuelewana, kunasababisha neema ya Mungu kushindwa kuflow vizuri kwenye familia. Jambo lingine pia, sio vizuri mwanamke kumlaumu mumeo, kwa sababu wewe ndio ulipaswa kumwombea mume wako kwamba mume wako apate kibali machoni pa Bwana, afanikiwe katika mahitaji aliyoko nayo, amfanikishe katika mahitaji ya familia. Sasa ukigeuka ukawa rungu la shetani kumpiga, unasababisha ukame usiokoma leo wala kesho kwenye familia. Hata mwanaume apigane kiasi gani, mwanamke akishakuwa anampiga kwa maneno mabaya, anamshambulia moyo wake kwa maneno ya lawama, kwa maneno ya kumshutumu, kwa maneno magumu, mara nyingi mwanaume huyo hatapiga hatua, hata akazane namna gani, vitu vitaharibika. Kwa hiyo ni muhimu sana uangalie, mwanamke ni msaidizi wa mume. So kila wakati zitoke Cheni za baraka kwenye kinywa. Haleluya. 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 Nazungumza maneno haya kwa watu ambao mnaonisikiliza. Sijajua kwa nini Roho Mtakatifu ananiongoza niseme maneno haya, lakini ni ya muhimu sana kwa kila familia. Kila familia. Tena ingekuwa ni afadhali zaidi maneno labda ya kulaumu. Of course sio mazuri, sio vizuri mtu kumlaumu mwenzake, lakini ni afadhali angetoka kwa mwanaume kuliko atoke kwa mwanamke. Kwa sababu mwanamke aliumbwa awe msaidizi na alitolewa sehemu ya mume. Yeye ni sehemu ya mwanaume. Kwa aliwekwa amsaidie, na kumsaidia huku ni pamoja na kubeba pale ambapo yeye hawezi kubeba. Kwa mfano, kuomba, yeye anaweza akaamka asubuhi na stress na mawazo, watoto wanadaiwa ada, sijui kuna vitu gani, kuna bili zinatakiwa kulipwa hazijalipwa, kuna mambo hayako sawa sawa. Stress zinaweza zikamsumbua hata akashindwa kuomba, hata akiingia kwenye maombi anaingia kidogo sana. Lakini msaidizi wake, hili ni jukumu lake la kubeba, kuhakikisha anamueleza Mungu amfungulie milango, maana yeye ndiye kichwa cha familia. Haleluya. Haleluya. Hapo naona watu wengi hawajapenda. Basi ndio hivyo. Mungu atupe neema na atusaidie. Haleluya. Haleluya. Jambo lingine, mzaliwa wa kwanza wa familia, moja kati ya jukumu lake katika kusababisha neema iflow kwenye familia ni kuzungumza maneno ya familia kwa Mungu. Ni kueleza maneno ya familia kwa Mungu, kwa sababu mzaliwa wa kwanza ni wa Bwana. Mzaliwa wa kwanza ana free ticket. Yaani sijui nizungumzeje. Yaani mzaliwa wa kwanza ana free ticket mbele za Bwana. Yeye ni mtakatifu kwa Bwana, anaitwa. Alitengwa kwa ajili ya Mungu. Anapaswa kumweleza Mungu mambo ya familia. Kuna wakati baba anaweza akashindwa kuongea, kuna wakati mama anaweza kushindwa kuongea. Mzaliwa wa kwanza inabidi asimame amweleze Bwana neno. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Unajua mzaliwa wa kwanza ni nguvu za babaye. Biblia inasema ni nguvu za babaye. Yaani hii ni mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu, nguvu zangu mimi, mzaliwa wangu wa kwanza. Kwa mzaliwa wa kwanza hata kibiblia kwenye Agano la Kale alitakiwa apewe double portion. Apewe double portions. Anapewa mara mbili zaidi. Wakati ndugu zake wanapewa kimoja, yeye anapewa viwili, kwa sababu ya nafasi yake mbele za Mungu. Sasa ukiona mtu huyu manake ametengwa na anahitaji yani anapendelewa, hata neno linaonyesha anapaswa kupendelewa, manake mtu huyu ni wa muhimu sana kwenye familia. Bwana asifiwe sana. Siku mzaliwa wa kwanza ataacha kuiombea familia na kuanza kuiwazia mabaya, kuto kuiwazia mema, kwa sehemu kubwa mzaliwa wa kwanza atakuwa amempa shetani nafasi ya kuitesa familia. Haleluya. Haleluya. Mtoto wa kwanza ni sawa na mzazi. Ndio maana baba akiwa hayupo, mama anachukua nafasi. Na mama akiwa hayupo tena, mzaliwa wa kwanza ndiye anayesimama kama kiongozi wa familia. So, mzaliwa wa kwanza kuna neema direct kutoka kwa Mungu inayokuja ikitoka juu kwa Mungu kuijia familia kuiwezesha. Na kwa kuwa zipo neema mbalimbali, ujumbe wetu leo unasema zipo neema mbalimbali. Zile neema tofauti tofauti. Mtoto wa kwanza anaweza akawa ana kibali zaidi kuzungumza mbele za Mungu kwa ajili ya familia, lakini ana kibali cha kuzungumza juu ya wazazi wake. Ja pale ambapo mambo hayako sawa sawa, yeye ndiye anatakiwa ku take over hata ndani ya familia. Wakati mambo hayako vizuri, hakuna chakula, hakuna nini, mzaliwa wa kwanza anatakiwa ku take responsibility. Yaani sio wengi wanajua, Sio wengi wamefundishwa hivi. Kwa sababu yeye ndiye nguvu, yeye ndiye nguvu za baba yake, ndiyo nguvu za mama yake, ndiye nguzo ya familia. Kwa anapaswa take responsibility. Haleluya. Kwa sentensi nyingine nasema hivi, nyumbani kukiwa kuna chakula, baba hana pesa, mama hana pesa, na mzaliwa wa kwanza ameficha ficha shilingi zake 70,000, anataka kwenda kununua simu. Haupaswi kwenda kununua simu, unatakiwa ukatoe 20,000 nunue mahindi, nunue na mboga. Bwana asifiwe sana. Na ni wajibu wako, sio ukamwambia mama yako umemkopesha. Haleluya. Uko hapo? Sema amen. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Enzi ku Given anakuja kuniambia hivi, ametoa hela mboga amenikopesha, nitamkimbiza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni wajibu. Sasa neema ya mzaliwa wa kwanza inaweza kuflow kwenye familia kwa kuhudumia ndugu zake, kwa kuhudumia wazazi, kwa kuhudumia hata na watu wanaozunguka kwenye familia. Lakini kwa kuwa neema ziko tofauti tofauti, mzaliwa wa kwanza anaweza akawa na kibali sana mbele za Mungu kwa maombi. Mzaliwa wa pili akawa na neema ya utajiri. Mzaliwa wa tatu akawa na neema ya uongozi, kwa sababu zipo neema tofauti tofauti. Haleluya. Haleluya. Mzaliwa wa nne akawa na neema ya utabibu, yaani akawa yeye ana neema ya kitabibu, yaani yeye sio tu hata mpaka akasomee. Unajua haya mambo yanaanzia rohoni. Tabibu haendi kusomea ili kuwa tabibu. Hiyo ni kigezo tu cha kuthibitisha kile ambacho Mungu alimpa, lakini alizaliwa na hicho. Anaweza akachuma tu hata majani fulani akakwambia kula utapona na ukapona. Kwa sababu hicho ni kitu kiko ndani yake. Yaani ana hiyo karama ya uponyaji. Karama ya uponyaji ipo ndani yake. Ndio maana pale anasema zile karama tulizopewa tuzitumie kama mawakili wa Mungu, tuzitumie kama mawakili wa Mungu na tuzitumie kuhudumiana kwa kutokana na neema mbalimbali tulizopewa. Sema amina kubwa. Hallelujah. Hallelujah. So my friend, saa nyingine unaweza kuwa unapewa fedha, haupewi pesa au haupati pesa kuliko wengine kwenye familia kwa sababu yako mwenyewe. Unapata pesa kuliko wengine kwenye familia kwa sababu Mungu amekupa neema wewe ya utajiri, neema wewe ya mafanikio, ili aweze kuwafikia wengine. Kwa hiyo amekufanya wewe kama mkono wa kuwafikia wengine. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na kama kuna mtu ambaye ni wa kuangalia sana kwenye familia, mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza anaweza kaleta baraka ndani ya familia au kaleta laana complete. Akimlilia Mungu kilio chake kitakuwa kibaya. Akitoka nyumbani kwa huzuni na kilio, patakuwa mahame. Patakuwa mahame. Kwa nini mzaliwa wa kwanza ndiye yani yeye ndiye mwenye nafasi kubwa zaidi mbele za Mungu? Maana Mungu alimtaja kuwa ni mtakatifu kwake. Kwa hiyo ni kama kusema unavyomfukuza yeye, umekataa pia Mungu asiwepo kwenye hiyo familia. Umefukuza cha Mungu, unabaki na vingine. Shetani atapata uhalali sana wa familia. Atapata nafasi sana kubwa. Ataipiga familia mpaka yaani itapigwa mpaka itapotea. Ndio maana mzaliwa wa kwanza mara nyingi hata wakati wa kugawiwa sehemu za kumiliki anapewaga karibu na nyumbani sana. Yeye na mzaliwa wa mwisho. Hii ya mzaliwa wa mwisho sijajuaga ilitokaga wapi. Lakini hii ya mzaliwa wa kwanza anapewaga pale pale nyumbani, pale karibu na nyumbani kabisa. Hawekwagi mbali kwa sababu yeye ndio kiongozi wa familia. Bwana asifiwe.
Hebu sema ziko neema mbalimbali. Rudia tena, ziko neema mbalimbali. Sasa kule nyumbani unamjua nani mwenye neema gani? Kuna mwingine ana neema ya kufanya. Mzaliwa wa kwanza kwenye familia ana take over kwenye majukumu yote. Ni mwombaji, ni kiongozi. Narudia tena, ni mwombaji, ni kiongozi, ni provider wa familia. Ukiona mzaliwa wa kwanza aliyetelekeza familia yake, huyo amepotea na hajui cha kufanya. Anatakiwa aiombee, anatakiwa aihudumie, anatakiwa yeye ni kiongozi kwa nduguze na hata wazazi wake. Wakifikaga stage ya kushindwa, wakishakuwa na umri umeenda, nao wanakaaga wakisikiliza atasema nini. Haleluya, haleluya. Sasa hiyo neema iliyoko juu yake ya uongozi, hiyo neema ya uongozi ni neema ambayo Mungu aliiweka direct aweze kuhudumia familia. Na ndio maana mzaliwa wa kwanza atatakiwa awe na moyo wa kiungu sana wa kuitazama familia kwa jicho la kimungu. Hautakiwi utazame familia kwa jicho la kulipiza kisasi. Yusufu alikuwa mzaliwa wa kwanza kwa yule mke wa pili. Sio kama mnafahamu jambo hili. Ndugu zake walimtenda mabaya, wakamuuza akaenda kuwa mtumwa, wakasahau kwamba huu ni mlango wa Mungu. Akaenda na ile neema aliyokuwa nayo iliyotakiwa istawishe nyumba ya Yakobo na Israeli, ikaenda kustawisha taifa la Misri lisilokuwa taifa lake, ikaenda kuandisha nyumba ya Potifa, maana Mungu alikuwa pamoja naye. Hutamtenga mzaliwa wa kwanza na baraka alizopewa. Yaani ameshapewa tu, hata ufanye nini huwezi kumnyang'anya. Ukimfukuza aende Uganda, ameenda na baraka zake. Ukimfukuza aende Kenya, ameenda na baraka zake. Haleluya, haleluya. Sasa huyu kwa kuwa alikuwa na moyo wa kiungu, hata ndugu zake walivyokuja akawatazama jinsi walivyochoka, akawatunza na kuwahifadhi wakati ule wa njaa. Hata wakati alipoandaa chakula akawaita nyumbani, huoni akiwalipiza kisasi, huoni akisema mlinifanyia mambo mabaya sana, mlinitenda mambo magumu yasiyotendeka. Sasa mimi hapa nawaweka gerezani miezi 6 ili muwe na adabu, alafu ndio mje sasa niwape mahali pa kukaa. Huoni akifanya hivyo, bali aliwaandalia chakula. Bosi huyu mkubwa kabisa, waziri mkuu, akasema waje wakae naye wale naye. Walikuwa nakula naye wakitetemeka, na siku hiyo walisujudu mpaka nchi mbele ya waziri mkuu, wasijue ni ile ndoto aliyoipata akiwa katika ile nchi waliotoka ya Kanaani, nyakati zile akiwa mdogo na wa umri wa miaka 12. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu sema muota ndoto hafi mpaka atimize ndoto yake. Wewe ulishaota ndoto gani? Mtu anakuambia mimi kila siku nikilala pastor naota niko kwenye gorofa zuri zuri, niko kwenye floor ya 3 ndio nalalaga huko, na saa nyingine naona hakuna hewa, nafungua madirisha. Utalijenga nini hilo gorofa? Unahitaji neema ya Mungu ikuwezeshe kulijenga hilo gorofa, na kwa hakika utakufa mpaka utimize hiyo ndoto. Sema amina kubwa. Kwa alivyowaita, cha kwanza aliwatazama ndugu zake akalia, akawahurumia, akiwa anajua waliomtenda yote. Na walipotambua kwamba ndiye Yusufu, walisema tumekwisha, tumekwisha. Na mzee Yakobo yuko hapa, na aliletewa story akaambiwa ameraruliwa, wakamletea na kanzu yake ambayo ilikuwa imelowekwa kwenye damu ya kondoo aliyechinjwa, wakamla nyama, wakaloweka ile kanzu kwenye damu, wakampelekea, wakamwambia mzee, hatujui mwanao alipo, unaweza kutambua hii kanzu? Tumekuta ili vazi, hatujui, hatuna uhakika kama ndio lile la kwake. Mzee Yakobo akaiangalia akasema ni mwanao, akamuombolezea. Yaani kwa namna nyingine akafanya tanga.
Sasa leo wanakuja kukutana naye. Yakobo ana taarifa za ndugu, Yusufu ana taarifa za ndugu. Yusufu anajua aliuzwa, baba yake hajui kama aliuzwa. Haleluya. Hebu niambie, kama wewe ndio mzazi na umefika pale ukampata mwanao na uliambiwa aliuzwa na ndugu zake, bila shaka ungeachia laana kwanza kabla ya mambo mengine yote, ungetamka laana. Lakini huo ni laana ikitamkwa, kwa sababu Yusufu ana moyo wa kiungu na yeye ni kiongozi. Kwa hiyo hata baba sasa anakaa asikie mwana atasema nini juu ya ndugu zake. Haleluya, haleluya. Badala yake akawaambia nimewasamehe, akawakumbatia. Na nielewa vizuri, kwa sababu yeye Yusufu angewafungia tu mlango, walikuwa wanaenda kufa. Hakuna chakula, hakuna chochote. Wamekuja kwa mwenye neema ili waponye nafsi zao. Wamekuja kwa mwenye neema ya kudhibiti njaa. Haleluya. Yaani huyu mtu ana neema, ana grace. Yaani yeye uwepo wake tu unasababisha njaa ishike adabu. Yaani watu wale, mataifa wale, ndugu zake waishi. Ndio kusema kwamba wanaishi kwa sababu yupo. Haleluya. Mzaliwa wa kwanza yanaweza akavuruga maisha yake. Narudia sentensi. Moja kati ya mambo ambayo yanaweza kuharibu maisha ya mzaliwa wa kwanza, tena sio yeye tu, hata na familia yake, asipoangalia vizuri, ni kufikiria ubaya aliyotendwa na kufikiria jinsi ya kulipiza. Kwa sababu wewe ndiwe mwenye msaada zaidi kuliko wengine kwa familia. Alafu fikiria unawaza sasa kinyume na mpango wa Mungu kulipa kisasi. My God. Ni kama umeelewa hiyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie mzaliwa wa kwanza hata kama hajaokoka ana neema tu aliyopewa na Mungu kwa kuwa yeye ni mzaliwa wa kwanza. Haleluya. Haleluya. Yaani ingekuwa ni shida sana kwa wana wa Israeli kama Yusufu angeuawa. Jaribu kutengeneza picha uangalie. Nafsi 70 na ngapi sijui zimeshuka kwenda Misri. Alafu hayupo Yusufu mwenye neema kwa ajili yao. Ni nini kitatokea kwa watu hao? Haleluya. Biblia inaendelea kuelezea, inasema akatokea Farao mwingine au mtawala mwingine asiyemjua Yusufu. Kumbe Yusufu alikuwa ni mtu mashuhuri aliyejulikana kwa sababu ya neema Mungu aliyokuwa nayo, hata na viongozi wakamheshimu na taifa zima likamheshimu. Nilikwambia jana, neema itakutofautisha na neema itakusogeza karibu na watu wakubwa. Sema amina kubwa. Wewe tafuta tu neema ya Mungu. Mwambie Mungu, nipe neema yako. Neema yako tu mimi nahitaji. Hiyo neema yako tu Bwana. Funua neema ulionipa, ifunue. E Bwana, ifunue ile neema ulionipa, ifunue sasa Bwana, ninakusihi. Wanaweza wakakukataa ndugu zako leo kama vile walivyomkataa Yusufu, lakini saa itafika ya kukutafuta kule walikokufukuzia. Bwana asifiwe sana. Na wakati watakapokuja na ndoo na vifuko wakitafuta chakula kwako, usiwasukumie nje. Ndivyo walivyomwendea Yusufu mwenye neema yake. Ndio maana nilisema ukipigana na mwenye neema au ukishindana na mwenye neema, jana nilisema wewe ndio utakayeteseka. Haleluya, haleluya. Hebu mpe Yesu makofi ya utukufu. Mpe Yesu tena makofi yako ya utukufu. Mpe Yesu tena makofi ya utukufu. Unaweza ukawa na akili sana, lakini ukipungukiwa neema, mambo mengi sana utafanya. Kwa sababu neema ndiyo inayosababisha vitu viende kwa wepesi.
Neema ndiyo inayokutofautisha wewe na wengine. Neema ndiyo inayoleta kibali kwako. Neema ndiyo iliyobeba heshima yako. Haleluya. Haleluya. Ni kweli upako unao na unaomba mpaka unanena kwa lugha, na ukirindima hapa kuzimu yote inajua uko hapa, lakini kuna vitu vingine umepungukiwa ambavyo hivyo vitu sio vitu vya kikuhani, ni vitu vya kifalme. Kwa sababu ili utawale nchi lazima uvae ile kofia ya kifalme, utoe kofia ya kikuhani uweke pembeni, uvae kofia ya kifalme. Tatizo letu ni kwamba tunataka kila mahali tuwe na ile kofia ya kikuhani, kitu ambacho hakifai. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna saa nikisimama nikianza kunena, nikianza kuomba, ninatakiwa nijue nina kofia ya kikuhani hapa. Ninafanya jambo kati ya watu na Mungu, ninafanya jambo kati yangu na Mungu, kati ya familia na Mungu, nafanya jambo hapa la kikuhani. Lakini nikimaliza natakiwa nichukue kofia ya kifalme kama mambo ninayofanya ni mambo yanayohusu nchi, yanayohusu kumiliki na kutawala, yanayohusu heshima, yanayohusu kibali, lazima nijue kofia ya kifalme niivae. Sema amina kubwa. Haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema tena kwa jina la Yesu aliye hai. Chochote kilichofifisha neema yangu leo nakitenga na maisha yangu, nakitenga na maisha yangu. Kilichofifisha ile neema niliyopewa na Mungu leo nakitenga na maisha yangu kwa jina la Yesu. Najua mimi namuonea huruma sana mtu ambaye amekosa maombi haya au amekosa mfululizo wa mafundisho haya na maombi haya tunayoyafanya, kwa sababu maombi haya tunayofanya na mfululizo wa mafundisho haya ndiyo uhuisho wa mtu na uhuisho wa familia. Haleluya. Haleluya. Unaweza kumwona mtu anatembea haeleweki, yaani ni mtu ambaye hana heshima kwa nduguze au kwa watu, lakini ndiye aliyebarikiwa kuliko wengine, na vitu hivi viko rohoni na wala sio mwilini. Na shetani anajuaga, anajua mtu amebeba nini, yaani anajua. Na ndio maana nimekuambia siku zote, ukiona mtu anateswa sana na shetani, muangalie ni huyo mtu sana. Huyo mtu ana vitu alivyobeba, kuna vitu kabeba. Hebu fikiria mtu amekuja amebebeshwa utajiri kwa ajili ya familia, alafu shetani amemuona tokea tumboni kwa mamaye, unatarajia atafanya nini? Watu waliokuja huku duniani wakapewa neema ya mafanikio ili wakainue makanisa, wakalishe wachungaji, waende wakafadhili Injili. Mungu aliwaleta kwa ajili hiyo, akawapa neema na ujuzi wa kutafuta fedha ili waweze kujenga ufalme wake. Unafikiri shetani anafanya nini dhidi ya watu hawa? Ni lazima apambane nao to the maximum, kuhakikisha kwamba anazuia kile ambacho wamebeba ili kisifanikiwe. Sasa kanisa, moja kati ya majukumu yake ni kuwaombea watu kama hawa waibuke na wastawi, wafanye yale mapenzi ya Mungu ambayo yalikusudiwa tangu mwanzo. Sema amen. Sema neema iliyolala, neema iliyopoa leo inatakiwa kuchukuliwa kwa jina la Yesu aliye hai, ikaanze kufanya yale yaliyokusudiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Listen to me. Wanaweza wakakuchukia sana mtu mwenye neema yako, lakini hawezi kukupunguzia kitu. Alafu hawawezi kuzuia utukufu wa Mungu wakati ule utukufu wa Mungu unaanza kuonekana kwenye maisha yako. Hakuna anayeweza kuzuia. Hawawezi. Hebu sema hawawezi. Hebu rudia tena, hawawezi. Rudia tena, hawawezi. Haleluya. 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 Kwa hiyo wewe sasa
Za timu zote mbili, Yanga
kisimama ukafunga na kuomba,
ukiangalia mwendelezo wa matokeo,
hautakiwi kuomba sana
Yanga ni favorite, anapewa
Mungu akupe pesa. Maombi haya yanaweza sijibiwe.
kama vile Simba anapewa nafasi kubwa pia ya kushinda,
Na of course tumekuwa kama wajinga wajinga tunaojifunza kila siku.
ingawa football
Kwa sababu hatujui kuomba itupasavyo. Ndivyo maandiko yanavyosema. Haleluya. Tunajifunza funza kila siku. Kuna nyakati nafunga na namuomba Mungu anipe pesa, lakini sioni hela, haitokei. Lakini kumbe ninayo neema ambayo napaswa Ile neema ili ibadilishe mazingira, au nimuombe Mungu anipe neema ya kitu fulani. Haleluya. Waebrania 4:16. Waebrania ile sura ya 4 na mstari ule wa 16. Neno la Bwana linazungumza maneno haya ya msingi. Waebrania 4:16. Hebu sema hivi, mimi nimebeba neema gani? Kuna mtu hajui? Hebu jiulize tena, hebu jiulize, jiangalie, ufikiri umebeba nini? Nini ulichobeba? Kwa sababu ile neema uliyobeba, umebeba si kwa ajili yako peke yako, ila kitendo cha ile neema kutokufanya kazi, kuna na wengine wanateseka kwa sababu neema hiyo umepewa kwa ajili yako pia. Waebrania 4:16, neno la Bwana linasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri,
Tano zimekaa kona ya nyani
ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
5
Tunahitaji mambo mawili: tupate rehema, huruma za Mungu, alafu tupewe neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
dakika 80 zote
Kumbe wakati wa mahitaji hatuhitaji pesa. Wakati wa mahitaji hatuhitaji tukaanze kuomba sawasawa na ile hitaji tulilonalo, kwamba mimi sina ada, naanza kumwomba Mungu, Baba fungua mlango kwa ajili ya ada, fungua mlango kwa ajili ya ada. Natakiwa nimuombe Mungu anipe neema ya kunisaidia kwa ajili ya hitaji lililopo. Sema amina. Lakini tumekuwa tukijikanyaga kanyaga kila siku tu, hatujui kuomba ipasavyo. Lakini Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Biblia inasema naye hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Yaani anatusaidia, maana anaitwa msaidizi wetu. Wakati sisi tukiomba pesa, Roho Mtakatifu yeye haombi pesa. Anajua cha kutusaidia sisi ni neema. Sema amen. Mungu akupe neema ya kukusaidia wakati wa mahitaji kwa jina la Yesu. Sema amina. Wakati
na wanaume wawili wa Kariakoo,
mwingine tunasahau kweli kabisa.
Chunya pia kutoka
Kwa mfano, kuna nyakati tuliomba maombi ya neema, kumwomba Mungu aachilie neema.
Mbeya,
Na kipindi hicho tulikuwa na nyakati ngumu sana kwenye kanisa.
Simba Yanga wote
Yaani kwa ibakie hivi tu, kanisa liharibiwe na shetani.
sita watatu pesa na
Lakini Mungu aliachilia neema ya kusurvive wakati ule, akatusaidia, na mpaka leo neema Mungu inaendelea kutustawisha na kututofautisha na kutufanya tuwe kitu ambacho labda wakati mwingine hata hujui ulitaka kuwa nini. Mungu anakusaidia kwa sababu neema ikiwepo, mambo yanakwenda sawa sawa. Kwa hiyo wakati wa mahitaji tunapaswa kukikaribia kiti cha neema. Hebu sema kuna kiti cha neema. Mbinguni kuna viti hivi viwili. Kiti kimoja kinaitwa kiti cha enzi. Kile kiti cha enzi ni kiti cha utawala. Wakati Mungu akikaa kwenye kiti cha utawala, anapokea ibada peke yake.
Kevin Patrick Yotan Koto Juice
Lakini wakati akikaa kwenye kiti cha neema, hicho kiti kinaitwa kiti cha rehema na neema. Kile kiti cha rehema na neema ndipo anapotazama mahitaji. Yaani tunasema hivi, Ikulu sio mahali pa kupeleka mahitaji, ila kwenye wizara ni mahali unaweza kupeleka hitaji. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu akikaa kwenye kiti cha enzi, manake pale anapokea ibada. Lakini wakati wa kusamehe watu, wa kuwahurumia, kuwafutia makosa yao, anakuwa kwenye kiti cha rehema au kiti kile kiti cha neema. Hicho kiti hicho sasa, wakati tunakikaribia, tunatakiwa tukikaribie kwa ujasiri. Lakini kukikaribia kwa ujasiri wenyewe, hatuendi kwa ubabe. Tunaenda tukiwa tumejishusha nafsi zetu kuomba rehema, kuomba huruma za Mungu. Alafu huruma Ikishaachiliwa na msamaha ndani yake, tunapewa sasa neema ya kutusaidia. Haleluya.
Kazi nzito hii.
Haleluya. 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 Hivi wachoraji wa majengo mazuri wako wapi? Sasa hivi kila mtu aplani nyumba yake anataka kuishi, alafu tafuta pesa za kulipia hiyo ramani choro. Alafu tuanze kumwomba Mungu neema kwa ajili ya kukusaidia kuijenga hiyo nyumba. Sema amina. Na usimuulize Mungu, usimwambie Mungu mimi nataka nikakae Sakina. Sio kazi yako kupanga mahali pa kwenda kukaa. Mungu alishakuandalia mahali pazuri na utapafurahia. Sema amina. Sema amina kubwa. Ila wazo la nyumba unaotaka ni la kwako.
Mzee wa saluti.
Hiyo sio Mungu ataplan, no.
Sio pale Selemani Kaniki
Alafu tuanze kuomba. Mimi sasa hivi nataka nishughulikie hili kwa sababu mwezi wa 7 ni mwezi wa umwagiko wa neema.
kufuatilia
Sema amina kubwa. Na ninataka nihakikishe mwezi wa 7 tunadumu sawasawa kwenye maombi kwa ajili ya kuhakikisha tunapata neema ya kuwezesha kila kitu ulichokibeba kitembee. Sema amina kubwa. Ndio wakati ambao watu watajenga majumba, watafungua biashara, watafanya vitu mbalimbali na mambo mengi yatakwenda sawa sawa. Kwa sababu neema ya Mungu ikisha kuwepo, mahitaji yanatatuliwa. Haleluya. Tupate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji, wakati wa mahitaji. Okay? Ninahisi kwamba nataka kuoa au nataka kuolewa, nataka nipate mtoto, ninataka nipate kazi, natakiwa nikikaribia kiti cha neema kwa ujasiri ili nipate neema, nipate neema ya kunisaidia katika hilo. Haleluya. Haleluya. Kodi ya nyumba inaisha. Unahitaji kuanza kwenda kugonga hodi kwenye nyumba za watu kwa kuwa ni ndugu zako, au kuanza kusearch kwenye simu yako kusumbua watu, unawasumbua watu. No. Tafuta neema kwa Mungu. Ukiomba neema ya Mungu akukusaidia kwa sababu ya uhitaji huo, Mungu ataachilia neema na kwa hakika jambo hilo linaenda kwenda. Sema amina kubwa. Haleluya. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Mpe Yesu makofi ya utukufu tena. Neema ikiwepo kila kitu kinakwenda sawa sawa. Hivi nani yule mweka hazina wa fedha ya siku ya wajane na yatima?
Stand United anacheza leo.
Ni nani mweka hazina?
Super Pen amekuwa burudani kwenye mchezo
Ni nani? Mweka hazina ni nani?
anacheza
Julius. Ah, okay.
Morrison kipenzi cha mashabiki wanaopenda
Sawa.
Ziwa alikwenda
Neema ikiwepo kila kitu kinakwenda sawa sawa. Sema amina. Na sisi kwa sababu jambo hili sio la kwetu, ni la Mungu, tumepata na sisi jana mtu akatoa shilingi 200,000 katika kuwezesha jambo hilo liweze kwenda sawa sawa. Haleluya. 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 Bajeti yao ilikuwa imefika kama 800,000 na shilingi ngapi, Victor?
kabisa.
800,030. Sasa walipokuja kuniambia walikuwa wananiangalia kama nashtuka au nitaogopa au nitafanyaje. Lakini mimi najua si mimi napaswa kutoa fedha. Wazo la Mungu limekuja kwa wakati, pamoja na kwamba ni muda mfupi, wiki 2, siku 14. Lakini Bwana alikuwa anajua jambo hili na lilikuwa kwenye ratiba yake na litafanyika bila kupungua. Sema amina. Sema amina kubwa. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Kinachotakiwa kutangulia sio hiyo budget. Kinatakiwa itangulie wazo, alafu lile wazo lipelekwe kwa Bwana. Lipelekwe kwa nani? Yaani ukishajiona wewe ndio unayefanya, utafeli tu. Umenielewa vizuri eh? Umenielewa vizuri? Nikamwambia Mungu nataka na waimbaji wangu wakae vizuri ile siku.
Kama wanajua wakisikia
Wakaangalia budget wakuta ni 900,000 sijui na elfu sitini na ngapi wanatakiwa wavae. Lakini Bwana provider Mtoaji asiyeshindwa.
Hapo kaptula
Nikamwendea nikamwambia, Bwana, hawa watu waniimbiaje mimi?
pasi nzuri hapo kwenye mbio zake za
Haleluya. Hawajawahi kuniimbia mimi hata siku hii. Ulishaonaga hata wakiniimbia hata birthday? Hata birthday walishaniimbia hapa wao waimbaji. Kwa sababu sio wa kwangu, wanamwimbia nani? Bwana wa majeshi. Nikasema hili nilipeleke. Nilipotazama tazama hivi nikasema, ah, nitaweza kweli? Nitaweza. Nikasikia sauti inaniambia sio wewe.
bora mpira ule
Haleluya. Haleluya. Nikalipeleka na siku hiyo nao watakaa sawa sawa kwa jina la Yesu. Labda fundi tu atuangushe. Sema amina kubwa. Na wajane na yatima watakula na kusaza, watamwimbia Mungu, watacheza, watafurahi. Na maombi tuliyofanya siku 14 yamezaa hicho. Si unanielewa ninachokiongea? Yaani you need to know kwamba maombi yanazalisha endapo yule mtu ambaye anasimama anajua anachopaswa kufanya. Sio uwaze useme kwamba pesa sijui. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Alafu anasema leteni hoja zenye nguvu. Leteni hoja zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo, asema leteni hoja zenye nguvu, eleza mambo yako, upewe haki yako uweze kwenda. Haleluya. Haleluya. Wewe unataka kuangalia hata nguo ya kuvaa, unaanza kujiwekea mipaka. Isizidi 8,000. Isizidi 9,000. No. Nani alikwambia? Yaani akili yako inakuta kwamba imemwekea Mungu mipaka. Kumbe ukijua neema ya Mungu jinsi ilivyo kubwa, jinsi neema ya Mungu ilivyo kubwa, haijawahi kushindwa jambo lolote. Unatakiwa tu kuogelea. Sema amina. Sema amina kubwa. Nataka kuitibua ile neema uliyobeba kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Sema amina. Iende isaidie watu, iwawezeshe wengine, iwasaidie wengine, kwa sababu kama wewe ndio umebeba cha kwao, kwa kweli ukiwa mbali nao watateseka. Kwa kweli kitendo cha maisha yako kutokwenda vizuri, wako wengi wanateseka nyuma yao, wengi sana. Lakini pindi maji yatakapotibuliwa, wa kwanza atakayeingia ukoma wake utakwisha. Sema amina. Sema amina kubwa. Hebu sema mimi nipo kwa ajili ya ndugu zangu. Hebu sema nipo kwa ajili ya wengine. Hivyo ulishawahi kufikiria hivyo? Yaani Mungu akukupa wewe ili ujitutumue na kujionyesha kwa watu. No. Alikupa wewe ili uwe na huruma, ili uweze kufikiria wengine. Bwana asifiwe sana. Nilipopewa hii 200,000 jana, nilikuwa kwa itete sana. Kwanza kuondoka hapa tu nilikuwa sina hela. Lilian anajua, hata Pastor Daudi alikuwa na mimi hapo akasikia natafuta hela. Nilikuwa sina hela. Nikaambiwa pastor, na hela kidogo nataka kukupa. Nikamwambia uliahidi kanisani? Sikuahidi pastor. Mbona imenitokea wakati huo sina hela? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nikaiapisha nafsi yangu, nikaiambia usitumie hata 100, uwe mwaminifu kwa Bwana. Haleluya. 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 Kwa nini? Kwa sababu neema ya Mungu ndiyo imefungua, ndiyo imeleta. Ni jana tu tulikuwa tunazungumza habari za neema, ni jana tu. Sasa kama mimi nakuambia habari za neema ya Mungu, alafu bado mimi nina mashaka na neema ya Mungu, maana yake sielewi ninachokizungumza. Hebu sema neema ya Mungu inatosha kwenye maisha yangu. Rudia tena, neema ya Mungu inatosha kwenye maisha yangu. Sema neema ya Mungu inatosha familia yangu. Sema neema ya Mungu inatosha kwa ndugu zangu. Rudia tena, neema ya Mungu inatosha kwa ndugu zangu. Sikiliza, ndugu zako akikwambia na shida, usimwambie mimi sina cha kukusaidia. Kwanza kitendo cha kuweza kuona wewe ndio mwenye kuweza kumsaidia, mwambie nitalifanyia kazi. Mwambie nitalifanyia nini? Hata kama una 100 na hujui pa kupata. Hiyo ni hatua ya kwanza kumruhusu Mungu.
Jambo kwenye maisha yako. Unaweza ukasema sina hela. Kwa nini mnaniambia, mnanisumbua mimi, mnajua sina kazi, mnaniambia matatizo yenu. Unapoongea tu vile unafunga mlango wa baraka. Yaani baraka zilizotakiwa kukujia zisije. Lichukue ile tatizo kama la kwako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu mpe Yesu makofi ya utukufu. Sio wewe utoae. Ila pia sisemi kwamba ukiwa na neema utumie fedha. Mungu akikupa utumie ovyo ovyo. Kumbuke wewe ni wakili. Kwa hiyo ukiwa ni wakili unatumia kwa makini na kwa uaminifu. Kisichokuwa cha lazima kiweke pembeni. Bwana asifiwe sana. Dili na vitu vilivyo vya lazima. Kama Yesu angekuwepo mwenyewe na ndio ameshika hiyo fedha, asingeitapanya. Kwa anapokuweka wewe kuwa wakili, shughulika na mambo ya muhimu. Mambo yasiyo ya muhimu mwambie hii hapana, this one. Mmenielewa vizuri? Mmenielewa vizuri? Kuna neema ya chakula tele. Usimwage chakula kwa sababu neema ipo. Wakati unapokimwaga chakula ukumbuke kuna watu hawana chakula. Usipige mateke ile neema uliopewa, kwa sababu kwa kufanya hivyo unafunga milango ya baraka kwenye maisha yako. Haleluya. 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 Ukiona mtu ambaye yeye akipanda mahindi anastawi sana, huyo ana neema kwenye chakula. Akibandika maharage robo yanakuwa kama nusu au kama kilo, ana neema kwenye chakula. Ukiona mtu amepewa mbuzi akauza ni shilingi 15,000, yeye akaenda akaiuza shilingi 20,000, ana neema kwenye eneo la fedha. Amepewa ndizi 10,000 akarudi na 20,000, ana neema kwenye eneo la fedha. Kila mtu ana neema yake, na neema ziko mbalimbali, ziko neema tofauti tofauti. Haleluya. Ila mtu anaweza kabeba zaidi ya neema. Hata mimi najua yeshua nyingi tu nimepewa, lakini nazitumia kwa uangalifu kwa sababu tumeambiwa tutumie zile neema kama mawakili, tuzitumie kama mawakili, kama mawakili. Mtu akinitazama wakati mwingine anaweza sielewe akafikiri, hivi pastor mbona amefanya hichi asifanye kitu fulani? Unajua, unaweza kufikiria kwa mfano, kwa nini wajane na yatima wale alafu watumie bajeti kubwa karibia milioni? Kwa nini tukio la wale wanaomsifu Mungu na kumwabudu lichukue milioni 2? Mtu kwa asiyekuwa na ufahamu wa kiungu atasema hizi pesa zote zinapotea, sasa angenunua hata spika nyingine. Swali la kukuuliza, hiyo fedha nilikuwa nayo mimi ndio niliyetoa? Na kuambia kama Mungu aishivyo, nikisema spika hapa sasa hivi inaweza ikachukua miezi 3 na isipatikane fedha kutosha. Lakini nimezungumza jambo la kuwagusa wahitaji, Mungu anasimama dakika hiyo hiyo kwa ajili ya jambo hilo. Na jambo lolote likipitishwa kwenye mlango huo litapata upenyo, kwa sababu si kwa sababu ya haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo muelewe neema inavyofanya kazi. Usije ukafikiri kwamba yani tungeweza tukaamua tukasema sasa tununue kinanda jamani, tununue kinanda au fedha kukusanywa ikamalizika, tukasema jamani hatufanyi tena sherehe, jamani budget ni kubwa sana au imefanyaje imefanyaje. Tununue kinanda bana, maana hakuna kinanda hapa kanisani. Na kuambia jambo hilo linaweza likamkasirisha Mungu na Mungu akatupiga akazuia kila kitu kwa maisha. Lakini naona shauku kubwa na nasikia furaha jinsi wajane watakavyokaa hapa na yatima. Na nilikuwa natamani, sijajua kiongozi yule wa mama, niliomba kwamba viti vivalishwe makavu. Nilitamani sana ifanyike hivyo. Sijui kama mlifanya hivyo, amkuiweka eh? Sawa. Kwa hiyo tunataka hivyo ili at least watu hawa wajisikie wametendewa jambo la Mungu.
Jambo kiholela holela. Na siku hiyo wote watakaa huku mbele, wengine wote watakaa nyuma. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu sema kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema tena kwa jina la Yesu aliye hai. Mimi nimeumbwa niwe baraka kwa wengine. Niwe baraka kwa wengine. Biblia inasema utakusudia jambo nalo litathibitika. Haleluya. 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 Unapotambua sio wewe. Hebu sema sio mimi. Rudia tena sio mimi. Ukikuta mtu anasema chakula changu kila siku nanunua hapa, mnakula kula chakula changu, mnajua nakipata, napata chakula kwa shida, mnakuja kufuata fuata. Huyo mtu hajajua bado. Sio yeye bali ni Mungu ndani yake. Sema amina. Ukishaanza kujiinua na kujitutumua, utalala njaa mpaka uchanganyikiwe. La ukishajua sio wewe, the game is over. Mungu amemaliza huo mchezo. Haleluya. Haleluya. Alafu usitoe vitu kwa manunguniko sana. No. Biblia inasema nawe uwe baraka. Nawe uwe nini? Kuna mtu nakwambia akifa hakuna hata nzi hata sikitika. Hakuna atakayeumia. Lakini kuna mtu akifa ni kilio kikuu mpaka kwa nzi, mpaka kwa maana walikuwa wanakujaga jalalani pale wanapata neema kwa sababu. Bwana asifiwe sana. Yaani mpaka mbwa walikuwa wanakujaga kwenye jalala lililoko karibia na nyumbani, wanakuja kula vyakula ambavyo ninatokana na neema huyo mtu. Kwa hiyo siku ambayo hayupo ni kilio kikuu. Yaani hebu ishi kwa namna ambayo wewe uwe baraka. Haleluya. Na ili uwe baraka, weka majigambo pembeni. Weka majisifu pembeni. Weka roho ya kuumia pembeni. Haleluya. Haleluya. Sikia nikwambie kitu au nielewe vizuri. Unaona hii simu yangu hii? Hii simu yangu imevunjika. Na wakati natumia hii simu, kuna watu walikuwa na uhitaji wa simu. Mke wangu anajua vizuri. Nikanunua simu 4 kwa nyakati tofauti tofauti kuwapa wakati simu yangu imevunjika juu. Na hizo simu nilizonunua ni kubwa kuliko hii. Sio, unanielewa vizuri? Alafu wakati nawapa naenda na mama ili asione kwamba labda ile fedha nilikuwa natoa kwa sababu kuna kitu fulani nataka. No. Bwana asifiwe sana. Hawa watu kwa nyakati mbalimbali walieleza shida zao nikazisikia. Kama huyo mmoja ni tangu mwaka jana, sijui mwezi wangapi. Na haikuwa kwa ajili ya matumizi yake, ila ni kwa ajili ya matumizi ya elimu. Alinieleza nikanyamaza. Kanyamaza nikanyamaza. Nikawa sitaki kujibu hiyo. Mama yake akanifuata. Akaniambia ninakuomba. Sina hela. Mambo yako vizuri. Nikamwambia nitalifanyia kazi. Haleluya. Haleluya. Miezi kapita, lakini Mungu alipofungua mlango nikanunua. Kwa sababu ninaishi sio kwa sababu yangu mwenyewe, ninaishi kwa ajili ya wengine pia. Na wao pia watu hao wana nafasi ya kuniombea, wana nafasi ya kumwambia Mungu tu kwa ajili ya maisha yao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu sema ninaishi kwa ajili ya wengine. Rudia tena, ninaishi kwa ajili ya watu wengine. Mama, mbona umelia? Eh? Hebu sema tena, ninaishi kwa ajili ya watu wengine. Lakini Sio amekumbuka kipindi fulani aliharibu simu yake, nikamwambia hutapata simu. Kwanza nikaiweka, nikaitengeneza sijui mara ngapi. Nikamwambia hutaka upate simu tena. Nikamwambia sasa utatumia kiswaswadu mpaka uchoke. Sasa simu kubwa huwezi kutunza. Nikaenda kununua kisimu kidogo mwenyewe nikamletea. Nikamwambia hii ndio halali yako kaina. Tukakaa, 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 muda ukapita. Baada ya wakati wa favor, Mungu akaniambia nunulie mke wako simu. Haleluya. Haleluya. Nikaanza kujitesa kichwani kwangu. Sasa nafanyaje, sina hela. Nikaanza kumuomba Mungu, nikaanza kumuomba Mungu, Mungu akanikumbuka. Aliponipa fedha tu nikamwambia mama, haya ndio sasa naenda kukununulia simu. Hiyo siku kwa macho yake. Yaani hata kama neema ipo, inatakiwa itumike kwa namna ambayo inaweza kuwa na mipaka. Neema ipo, lakini usiipige mateke. Mmenielewa vizuri eh? Mmenielewa vizuri eh? Huyu kuna watu walimkataa, wakamtesa sana, wakamsumbua, lakini leo ndio mkono wao, ndio msaada kwao. Hata jana nilisikia akiongea na mtu mmoja, kama amemweleza hitaji fulani, mwambie basi sawa, nitatafuta hela alafu nitakutumia. Akasema kumbe mama naye ameshajua sasa anaishi kwa ajili ya wengine, haishi kwa ajili yake. Kuna saa utaacha vya kwako, na huu ndio upendo hasa. Yaani hii simu hii ikiwa imevunjika, mimi nimenunua simu 4 za gharama ya milioni 1 na pesa kwa ajili ya wengine. Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi. Mpende jirani yako kama nafsi yako, na kila mtu amhesabu mwingine kuwa ni bora kuliko yeye. Umenielewa vizuri eh? Huo ndio upendo. Huo ndio nini? Kwa sababu unafikiri, unajaribu kutafakari, hivi mbona Mungu anainua watu wananitendea mimi mema, wanatendea familia yangu mema, kwa nini mimi nisifikirie maisha ya wengine? Alafu wewe unasema mimi sina hata kakiwanja, hiyo pesa yote niliyotoa ningeenda kununua hata kakiwanja. Nataka nikwambie hizo pesa Mungu anauangalia moyo wako. Wakati anapoona unawafikiria zaidi wengine, na Mungu naye anafikiria makubwa zaidi kuliko hayo ambayo umetenda wewe. Sema amen. Kwani neno linasema unapotoa umemkopesha Mungu, naye atakurejeshea kwa jinsi usiyojua. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka kusema hivi, ile neema Mungu aliyokupa hata kama ni kidogo, usiwazuilie watu. Usifanyeje? Hebu sema nisiwazuilie watu. Hebu sema ni ile neema nilionayo kidogo nishiriki na wengine. Haleluya. Haleluya. Na naona umeamua kufanya sherehe ya machozi kulia. Huyu huyu ndo alikuwa yake machozi yakatoka. Sasa hivi naona neema ya Mungu ilikuwa kubwa kwake. Sasa hivi anaweza kulia sana. Haleluya. Haleluya. Mungu wangu akukumbuke kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu wangu akutendee mema kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Sasa agizo kwenye nyumba hii. Hii nyumba ya Bwana. Tukimaliza tukio la kesho kutwa, tunajiandaa kwa ajili ya tukio jingine kubwa sana. Kuna nyumba zenye watumishi wa Mungu waliomtumikia Mungu na wakafika kuwa wazee na hakuna mtu anawakumbuka, lakini walikuwa wanafanya kazi za mfalme bila kujali dhehebu, bila kujali. Gusa maisha ya wengine. Usiwe tu mtu ambaye ni close-fisted. Ni close-fisted, mtu ambaye wa kukolobirika, yani mtu wa kukunja tu, wa kukunja tu na no. Kile kidogo ulicho nacho, wape wengine wafurahi.
Yaani ukiona umebariki mtu kitu akalia machozi, utambue yale machozi ni baraka kwako. Haleluya. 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 Mpenzi makofi ya utukufu. Sasa ndio unasema sasa neema ya Mungu, neema ya Mungu itenda kazi ndani yetu. Neema ya Mungu kwa kadiri ya neema tuliyopewa, kwa kadiri ya neema tuliyopewa tuwakumbuke wengine. Kwa nini unataka Mungu akukumbuke wakati mkumbuki mwingine? Biblia inasema kipimo kile mnachowapa wengine ninyi mtapewa kikishindiliwa na kusikwasikwa. This is the principle. Haleluya. Haleluya. Nisiseme tu kwamba ni watu wajane tu, kuna na watumishi wamekuwa sasa hivi wazee, hakuna mtu anayewakumbuka. Hivi mliwahi kujua kwamba familia nyingine zimekataa hata kumtumikia Mungu kwa sababu wamedhani kwamba watumishi wakimtumikia Mungu, Mungu hawakumbuki. Kwa watu wengine hawataki kabisa hata kusikia habari ya mtumishi. Hata ukimwambia mwanamke olewa na mtumishi, mimi sitaki mtumishi, sitaki, sitaki, sitaki. Lakini kumbe walitakiwa watamani kuolewa na watumishi wa Mungu wakiwa wanajua ndipo penye raha zaidi kuliko pengine. Haleluya. Lakini sasa yako wapi matendo ya watu? Ule mkono wa Mungu mbona umepungua kuwatendea watu mema? Kama kiongozi wa serikali anastaafu, alafu anahudumiwa mpaka na familia yake mpaka uzee. Kwa nini hawa watu waliotumikia kanisa walipoacha kutumika, kwa nini kanisa likuendelea kuwahudumia na familia zao wakiwa wametumia muda wao kuhudumia kanisa na kumtumikia Mungu? Kwa nini wameacha? Hii serikali ya mbinguni hii haina fadhila kwa hawa watu waliotumikia serikali hii. Kama serikali tu za dunia zinaweza kuwakumbuka wastaafu zikawalisha. Unasikia waziri mkuu kistaafu anahudumiwa mpaka kufa kwake na familia yake. Wana medical care, wana chakula, wana masomo kwa watoto na kila kitu. Lakini kwetu sisi hatuna utamaduni huu. Kanisa linafifia kwa sababu hakuna continuation nzuri ya msingi uliowekwa. Msingi ukiwekwa, ukiendelezwa, hakika kanisa litastawi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukimaliza hili tunaanza hilo. Tutakapokwenda Mungu atafungua neema kubwa. Inawezekana tukafika mahali pa kuboresha hata makazi yao kwa kadiri ya neema ya Mungu itakapotufungukia. Haleluya. Ujue sio wewe wala sio mimi. Hapa ni lango kuu la neema. Sema amina kubwa. Hebu sema hili ni lango kuu la neema. Rudia, lango kuu la neema. Hebu sema mimi ni mbeba neema. Bwana mwisho jamani. Hebu sema mimi ni mbeba neema. Umebeba neema, eh? Basi ipeleke neema hiyo kwa wengine. Malaika anapomtokea Mariamu anamwambia, salamu uliyepewa neema, Bwana yuko pamoja nawe. Yaani aliyepewa neema, Bwana yuko pamoja naye. Biblia inasema Yusufu aliona neema, Bwana alikuwa pamoja naye. Haleluya. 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 Ukishaanza kufikiri juu ya maisha ya watu wengine, rafiki yangu, umejiponya. Haleluya. Haleluya. Na ukiona unaelezwa shida ya mwingine na haiwezi kugusa moyo wako, tambua wewe umeshaharibikiwa. Kwa sababu mtu mwenye kujua shida ya mwingine ni yule tu mwenye moyo wa kiungu ndani yake. Haleluya. Haleluya. Naomba simama. Hebu inua mikono yako juu, sema, Ee Bwana Yesu. Rudi tena, Ee Bwana Yesu, ulinifanya kuwa baraka. Rudia tena, ulinifanya kuwa baraka kwa ajili ya wengine, lakini kumbe sikujua. Ninakuomba Ee Bwana, tibua ile neema jioni ya leo ulioiweka ndani yangu, iliyo yangu, ile iko juu yangu, neema iliyo juu yangu, ninaomba uitibue leo ikaweze kuleta matunda Ya wengine Bwana, maana siishi kwa ajili yangu mwenyewe, bali ninaishi kwa ajili ya wengine. Ninaomba e Mungu, fanya jambo jipya leo, huisha neema yako ndani yangu e Bwana, ili ikazae matunda kujenga ufalme wako. Huisha ile neema, inua ile neema, funua ile neema Bwana iliyoko kwenye maisha yangu, ili ikasaidie wengine, ili ibadilishe maisha ya wengine. Niwezeshe e Bwana, niwezeshe e Bwana, niwezeshe e Bwana. Inua ile neema ulioweka ndani yangu katika jina la Yesu. Fungua neema yako Bwana katika maisha yangu. Fungua neema yako e Bwana katika maisha yangu. Niinue e Bwana, nisaidie e Bwana, bariki maisha yangu Bwana, bariki maisha yangu Bwana. Oh Bwana, eh Bwana, tibua e Bwana, tibua e Bwana ile neema kwa uweza wa Roho wako, kwa uweza wa Roho. Mimina neema yako Bwana, achilia neema yako zaidi, zidisha neema yako kwa kanisa la mahali hapa, zidisha neema yako e Bwana katika familia yangu, zidisha neema yako e Bwana kwa watumishi wako, zidisha neema yako e Bwana katika maisha yangu, zidisha e Bwana kwenye familia yangu. Achilia neema Bwana, hebu kila mtu mlingane Bwana. Labasatakago rimasatayabo. Inawezekana wengine wanaishi kwa sababu wewe upo leo. Uliwahi kufikiri labda usingekuwepo wangeishije, lakini Mungu alikupa neema wewe, sio kwa sababu wewe ni mzuri sana, sio kwa sababu wewe ni mwema sana, ila Mungu tu alikupenda, Mungu tu alikuchagua. Mwambie Mungu ninakushukuru, mwambie Mungu ninakushukuru. Zidisha neema yako e Bwana kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya watu walionizunguka, kwa ajili ya watu wahitaji ya Bwana. Achilia neema yako, achilia neema yako e Bwana, achilia neema yako e Bwana. Zidisha neema, ongeza neema yako katika kanisa la mahali hapa, zidisha neema yako e Bwana. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Mwambie Mungu afungue neema yake, neema aliyoiweka ndani yako, neema aliyoiweka ndani yako, neema aliyoachilia, ile neema utajiri, ile neema mafanikio, ile neema kuomba, ile neema kibali, ile neema heshima, ile neema utajiri. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba neema ya Mungu ikawa nyingi kwenye maisha yako. Neema ya Mungu kwa ajili ya kukusaidia. Mwambie Bwana, achilia neema yako kwa ajili ya kutusaidia wakati huu wa mahitaji ya familia. Bwana, fungua neema yako e Bwana, sawa sawa na Waebrania 4:16. Neema yako kwa ajili ya kutusaidia kwenye mahitaji tuliyo nayo, mahitaji ya chakula, mahitaji ya mavazi, mahitaji ya elimu, mahitaji ya afya. E Bwana, achilia neema yako, achilia neema yako e Bwana, achilia neema yako, funua neema yako kwenye maisha yetu, funua neema yako e Bwana katika maisha yetu, funua neema yako Bwana katika maisha yetu, fungua neema yako Bwana, fungua neema yako Bwana, funua neema yako Bwana, funua neema yako Bwana. Pray, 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 pray. Omba, omba. Biblia inasema kila ombaye hupewa. Omba neema ya Mungu ifunuliwe kwenye maisha yako. Omba neema.
Hapa yuko kwa sababu wewe umekusudia awepo. Hata mimi kusimama mbele yako na mbele yake ni kwa sababu nimepata neema machoni pako. Ninakuomba e Bwana, ulimtuma malaika kutibua maji nyakati za Agano la Kale, na kila aliyeingia kwenye maji baada ya kutibuliwa lile tatizo lake liliisha. Ninakuomba e Bwana, tibua neema uliyoweka ndani ya mtu, ile neema uliyoweka ndani ya mtu huyu, na kusihi Bwana uitibue kwa Roho wako Mtakatifu, ili kila aliyemzunguka, ndugu zake na marafiki na jamaa, wakapate kuhudumiwa na hiyo neema katika jina la Yesu. Matatizo ya hao watu, shida za hao watu zije zikaishie kwenye mikono ya mtu huyu, kwa sababu e Bwana, mtu huyu amepata neema machoni pako, amepata neema machoni pako. Fungua mlango kwa ajili yake, ongeza hiyo neema juu yake, muwezeshe Bwana mikono yake, wezesha akili yake na fikra zake, mpe moyo wa nyama, mpe moyo wa huruma Bwana, maana umesema kama ulivyo na huruma na sisi tuwe na huruma. E Bwana, ninaomba msaidie mtu huyu, msaidie mtu huyu, achilia neema juu yake, muwezeshe Bwana kubeba maisha wengine, kubeba maisha ya watu wengine, kubeba shida za watu wengine. Msaidie Bwana, muwezeshe, muondolee moyo wa uchoyo, moyo wa ugumu, moyo wa jiwe ukaondoke ndani yake, ili ukapate kumbariki na kumstawisha kama ulivyomstawisha Yusufu, katika jina la Yesu aliye hai. Nimeomba ni kwa jina la Yesu, mtu mmoja aseme amen. Umeshapokea neema kwa jina la Yesu, na neema hiyo imezidishwa na kutibuliwa sana. Kwa hiyo kuanzia sasa fanyika baraka kwa wengine. Mpe Yesu makofi yako mazuri.